Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
Wabunge wa Chadema Susan Kiwanga wa Mlimba, Peter Lijualikali wa Kilombero na wenzao 7 wamerudishwa mahabusu ya magereza ya mkoa baada ya kushindwa kutimiza masharti ya dhamana kufuatia mahakama ya hakimu mkazi kutupilia mbali maombi ya upande wa mashtaka ya kupinga dhamana ya washtakiwa hao. Akizungumza baada ya washtakiwa hao kurudishwa mahabusu ya magereza ya mkoa wa Morogoro, wakili upande wa washtakiwa Hekima Mwasipu amesema wamefurahishwa na maamuzi ya hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama hiyo Elizabeth Nyembele kutupilia mbali pingamizi la jamhuri la kutaka kuwanyima dhamana wateja wake.
Masharti hawajakamilisha, kwa hiyo tunategemea jioni tutakamilisha, kesho asubuhi watatoka. Masharti yaliyokuwepo ni kwamba kila mmoja anahitaji kuwa na wadhamini wawili. Mdhamini mmoja inatakiwa awe na mali isiyohamishika yenye thamani ya shilingi milioni 3,750,000, na mdhamini wa pili atasaini bondi ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo sharti la kwanza la kuhusu hati isiyohamishika, mali isiyohamishika ndio limeleta shida kidogo. Tuko kwenye hatua za mwisho, then kesho tutakuja kuwatoa hapa asubuhi.
Hakimu Nyembele alieleza kuwa mazingira ya kesi hiyo hayamruhusu wala hayamsukumi kutumia mamlaka ya mahakama kupinga dhamana ya washtakiwa hao, na hivyo ametupilia mbali maombi hayo ya upande wa mashtaka ya kupinga dhamana ya washtakiwa hao na kuhairisha kesi hadi Machi 22 mwaka huu. Wabunge hao na wenzao 7 wanashtakiwa mahakamani hapo kwa kesi ya jinai namba 43 ya mwaka 2019 na kwamba Novemba 26, 2017 walitenda makosa 8 likiwemo la kuharibu mali na kuchoma moto ofisi ya serikali ya kijiji cha Sofi wilayani Malinyi.